Mathayo sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza. Wakati ule Yesu alipita katika mashamba siku ya SABATO. Kuna mtu mmoja Nikodemo alikuwa anashika sana SABATO. Alimfuata Yesu Kristo akisema, Mwalimu, unafundisha mambo mazito sana, naomba nipate kujifunza. Wasabato ndo dini ambayo imebaki nyuma kimaendeleo, yaani kanisa la Wasabato na imani yao ndo waliobaki nyuma kabisa kimaendeleo, bado mpaka leo wanazungumza siku ya Jumamosi. Kuna mambo matatu natakiwa kuyajua ambayo Yesu aliona Jumamosi sio muhimu kwake isipokuwa ibada. Jambo la kwanza ni vile ambavyo unatakiwa utupe jiwe, ndio mwisho wa kuabudu, wa kutembea kwako. Sema amina. Lakini jambo la pili ni pale Yesu anasema nitauawa na siku ya tatu nitafufuka, na nikifufuka tukutane Galilaya, tukafanya ibada ya mwisho, tukaombe pamoja kwa mara ya mwisho, tukaagane huko kwa mara ya mwisho, niwape kazi ya kufanya kwa mara ya mwisho. Hakusema wanafunzi, alitoa agizo, yeyote mwenye mapenzi mema na ufalme wa Mungu tukutane wapi? Sasa Yesu alikufa Ijumaa, wakamweka kaburini Ijumaa, akalala kaburini Jumamosi, na Jumamosi ndo ibada ya watu wenzetu hao. Jumamosi wapo ibadani, Jumamosi wafuasi wa Yesu Kristo wako msibani. Kama wanasema Jumamosi ndo halali yao kuabudu, basi waache kulitaja jina la Yesu, watafute Bwana wao wa kumtaja, wasitumie jina la Yesu, kwa sababu Ijumaa walimuua Yesu wakamweka kaburini. Jumamosi wako ibadani peke yao. Yesu yuko wapi? Kaburini. Na wafuasi wa Yesu Kristo wako wapi? Msibani, wamejifungia nyumbani. Wanawaogopa Wayahudi waliomuua Yesu, wanawaogopa Wasabato waliomuua Yesu, wako msibani wamejifungia. Lakini Yesu siku ya tatu anafufuka, anatangulia kwenda Galilaya. Mariamu Magdalena na yule mama yake Yesu wakanunua mafuta kama sadaka ya kwenda kumtolea Yesu kaburini. Wanapoenda kaburini, wanamkuta mwamba amekalia jiwe waliokuwa wamelifungia ili Yesu asitoke kwenye ile kaburi. Anasema, mnamtafuta nani? Wakasema Yesu wa Nazareti. Akasema hayupo, amefufuka kama alivyowahi kusemaga, nendeni Galilaya. Anawatangulia huko kwenda kuongea na watu wake, kwenda kuongea na waaminifu na wenye hofu wanaompenda. Akasema kawaambieni na wanafunzi habari hizi ni njema kuzisikia, waache kuweka msiba, wanyanyuke waende, wasijifungie ndani, wanyanyuke waende. Biblia inasema Yesu akawatokea na wanafunzi akawaambia, nendeni mkawaambie na ndugu zangu kwenye ukoo wetu kwamba siko kaburini, wasiendelee kulia, nimeshafufuka, twende Galilaya. Sema tena amina. Biblia haishii hapo, inasema kuna watu wawili walikuwa wanaenda shambani siku ya Jumapili, na jana walikuwa ibadani. Jumapili wanaenda shambani kama kawaida, wakiwa wanatembea, Yesu akaunga msafara, wakiwa wanaongelea habari za Yesu Kristo walivyomfanyia vibaya bila sababu ya msingi, wakiwa wamemwonea. Yesu anasikiliza zile stori, anawauliza ni nani huyo? Na wenyewe wanauliza, kwani wewe ni mgeni hapa? Mbona yametokea juzi tu siku ya Ijumaa? Biblia inasema baadaye Yesu akajifanya anaendelea. Walipofika kijiji cha pili, ndipo wale watu wakasema usiende, sasa hivi ni usiku, njoo tulale wote, tupumzike usiku mmoja, kesho endelea na safari. Yesu akakubali kuingia kwenye nyumba yao, akauchukua mkate, akaumega, akashukuru. Alipowapa wakafumbua macho, wakajua kumbe huyu mwamba tunayeongea naye, tunayemchukulia wa kawaida, ndio yule wa juzi bwana. Imekuwaje? Wakaahirisha kwenda shambani, wakaanza kuhubiri Injili. Wasabato waliofunguliwa macho wanajua Yesu ni Mungu, hawajui siku, wanamjua Yesu. Hawaitambui siku, wanaitambua Yesu. Hawaiheshimu siku, wanamheshimu Yesu. Bwana asifiwe. Wasabato waliofunguliwa macho kama hawa waliokuwa naenda Emau, Wasabato waliofunguliwa akili hawaheshimu siku, hawaheshimu siku.
Kwa sababu hata Mafarisayo hapa ninapotaka kusoma ndicho walichokifanya. Wakati ule Yesu alipita mashambani, na hiyo ilikuwa ni siku ya SABATO, siku ya Jumamosi. Alipita mashambani akiwa na wanafunzi wake, wanaenda somewhere, wanasifiwe, wanasafiri, wanaenda. Biblia inasema kwa sababu ya safari yao ndefu, wanafunzi wake wakaona njaa. Walipoona njaa, wakaanza kuvuna migaki, wanavuna ili wale mbegu za mtama, wale mbegu za ngano, wakaingia kuvuna kwenye shamba. Mimi sijui, Biblia haisemi lile shamba lilikuwa la nani, ila waliingia kuvuna. Walipokuwa wanavuna, sikiliza nikwambie tofauti. Mafarisayo wakatokea wakamwambia Yesu, hawa wanafunzi wako mbona wanafanya jambo ambalo sio halali kulifanya? Wanavuna ngano siku ya SABATO wanakula. Yesu akasema, hata Biblia yenyewe hamuisomi. Daudi aliingia kanisani, sio kuhani, lakini aliingia kwenye hekalu akaikuta mikate ambayo ni maalumu kwa ajili ya ibada, na ibada hiyo hufanywa na wachungaji makuhani, lakini yeye alikula alipokuwa na njaa. Akawapa na mfano mwingine, hata msomi makuhani siku ya SABATO wanaweza wakafanya ambalo sio halali kulifanya siku ya SABATO, ili mradi ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ni kwa ajili ya kumsaidia mtu, wanalifanya. Hata nyinyi mna shida gani na hili jambo? Nimesema wakaendelea mbele. Naomba unisikilize vizuri, wewe msabato unayefuatilia SABATO, unayeheshimu sana SABATO kuliko ibada, kuliko vitu vingine, na una madhambi kibao, hayo ufuatilii. Unafuatilia siku ya SABATO, unashindana na watu siku ya SABATO. Si ungeshindana na dhambi zako zilizokushinda hizo. Kutoka sura ya 16 mstari wa 29, Biblia inasema hivi: Mungu akaagiza akasema, nanyi mtaokota chakula siku sita, ili siku ya saba msifanye kazi ya kutafuta chakula. Siku ya sita mtaokota, mtapewa chakula. Biblia inasema, Mungu anasema nitawapa chakula siku mbili, yani Ijumaa na Jumamosi, siku ya SABATO. Nitawapa chakula cha kutosha. Kwa sababu hiyo anasema hivi, siku ya SABATO msitoke, msiondoke mahali mlipo, mahali kwa nyumbani kwenu msiondoke. Lakini mimi na wewe tunakaa na wasabato karibu, hawaondoki Jumamosi, hawasafiri Jumamosi, hawapandi magari Jumamosi. Wamevunja SABATO, hawajaivunja? Nikuulize wewe msabato naye nitolea macho hapo, unashangaa. Hausafiri Jumamosi wewe, hauondoki Jumamosi, unapanda na gari, unasafiri, unaenda kwenye musiba, unaenda kuna sherehe mahali, unaenda unasali kilomita 10, unasafiri kilomita 10 kwenda kusali. Ni SABATO ndio inavyosema. Bwana asifiwe. Nasema tena Bwana asifiwe. Nataka niongee na kanisa la Mungu. Kuna mtu anashindana na wewe kwa sababu ya kanisa lake, anaanzisha vita na wewe kwa sababu ya imani yake. Hatetei mwili wa Kristo, anatetea dini yake, anapambana na wewe, anapambana na biashara yako, anapambana na ndoa yako, lakini hana misimamo ya kimungu, ana misimamo ya imani yake, ana misimamo ya dini yake. Biblia inasema Yesu akawaambia wale Mafarisayo, akasema sikilizeni, yuko Bwana wa SABATO. Ndio maana hao wanafunzi hawawezi kuihesabu SABATO kwamba ndio kitu muhimu kwao, ila mimi ni muhimu sana kwao. Hawezi kuitii sheria ya SABATO kama mimi nipo. Akasema mimi ndio bosi wa SABATO. Wakanywea, akaondoka,
Akaenda mahali pengine akamponya mgonjwa siku ya SABATO, napo wakamwakia. Wanatafuta namna ya kumshtaki. Naomba nisikilize kwambie, unalia machozi kwa huyo anayekushitaki, huyo anayekusema vibaya, ni kwa sababu huna Bwana ndani yako. Lakini Biblia inasema waliye naye Mwana wamepata neema, waliye naye Yesu wamebarikiwa, waliye naye Jehova wana amani yote, waliopewa Roho Mtakatifu wako salama. Nimekuja nikutangazie, usilie kwa sababu kuna mtu anashindana na wewe, anakusema vibaya kwa sababu ya imani yake, kwa sababu ya kanisa lake, kwa sababu ya dini yake. Sikiliza nikwambie, dini haiko mbinguni, dini itaishia duniani. Sikiliza nikwambie, nabii wako hayuko mbinguni, hayuko mbinguni, wala sio nabii mbinguni, wala sio mchungaji mbinguni, ni mchungaji duniani, ni nabii duniani. Mbinguni sisi wote ni mabibi harusi.
Mbinguni sisi wote sisi ni mabibi harusi. Sisi wote ni mabibi harusi. Bwana asifiwe. Hakuna bosi, hakuna mchungaji, hakuna nabii kule, hakuna mtume. Hivi ni vyeo vya hapa duniani tumepewa ili tumsaidie Mungu kazi, tumsaidie Mungu majukumu, tumkusanyie watu, tuwahubiri watu mapenzi ya Mungu. Hicho nachokihubiri wewe mchungaji, nabii, kanisa lako ndo la kwanza duniani. Vishirika vingine, waumini wengine nao wana mapepo kama baba zao wa kiroho, na wenye kanisa letu ndo la kwanza duniani, huku kamalaya kweli kweli, na hapo kalipo kana ukimwi, mwasirika wa ukimwi. Naona jivunia dini yako, kuna faida gani? Dini yetu ndio ya kwanza. Umening'iniza rozari, rozari inaning'inia kubwa kuliko umri wako, lakini wachawi hawaogopi rozari, wanakaba kweli kweli usiku. Una machale ya kutosha, yaani una mganga wako wa kienyeji na mchungaji unayo, na dini unayo ya kwanza duniani, huku machale utafikiri ramani ya Afrika Kusini.
Nimesimama nikutangazie habari njema za Yesu Kristo, kwamba wanadamu, Biblia inasema katika Isaya, hawa wanataja magari, ukigeuka huku hawa wanataja farasi, ukishamka huku hawa wanataja taifa lao, hawa wanataja utajiri wao, hawa wanataja ukoo wao. Nimekuja nikwambie mchana wa leo, wacha wataje vitu ambavyo vinawapa fahari kwenye hii dunia, lakini sisi tulitaja jina la Bwana Mungu wa Isaka na wa Yakobo, ambaye wakitaka kuja kuloga wanamkuta mwamba, wakitaka kuja kuharibu wanamkuta mwamba, wakitaka kuja kutumia mavi wanamkuta mwamba, wakitaka kuja kujichafulia majina wanamkuta mwamba. Wacha wataje ukoo wao, wacha wataje maisha yao, wacha wataje utajiri wao, wacha wataje vyao vyao. Sisi jamani, sisi wapendwa, tutalitaja jina la Bwana, jina la Yesu, jina la mwamba, jina la Emanueli, jina la shujaa, jina ambalo ni upanga, jina ambalo ni moto, jina ambalo ni radi, jina ambalo ni jiwe alilolitumia Daudi akampiga Goliati. Hawakutegemea, walikuwa wanamtaja Goliati, walikuwa wanamtaja shujaa wao, lakini Israeli wakamtaja mwamba anaitwa Jehova. Kakasimama kadogorasi kamoja kanaitwa Daudi, akajua hata vita, hata maana ya upanga ajui, lakini Bwana alikuwa pamoja naye. Na kutangazia kwa jina la Yesu Kristo, uwe naye Yesu, uwe naye Yesu, uwe naye Yesu, uwe salama, uwe naye Yesu, ufanikiwe, uwe naye Yesu, ulindwe, uwe naye Yesu, utetewe, uwe naye Yesu, upiganiwe, uwe naye Yesu, ufanikiwe kwenye mambo yako, uwe naye Yesu.
Sadaka tulizotoa zitupe ushindi.
Wacha wajikusanye wawe wengi zaidi. Macho yako yakijaliwa kuona, usiwaogope. Wacha wajikusanye, wawe na vyeo, wawe wanatisha.
Macho yako yakiona, usiwaogope. Biblia inasema tulionao ni wengi kuliko wao, tuliye naye ana nguvu kuliko wao, tuliye naye ni hodari kuliko wao. Ni kweli wanaogopesha, maneno yao yana nguvu, yanasapotiwa na kila mtu, yanakubaliwa na kila mtu. Maneno yao yanatisha, yanakubaliwa na nchi, yanakubaliwa na jamii, yanakubaliwa na ukoo. Wewe ukiongea unaonekana takataka, wanakwambia nyamaza, na mimi nakwambia nyamaza. Subiri ukauone wokovu, subiri ukauone mkono wa Bwana, subiri ukaione jina la Yesu, subiri ukaione nguvu ya Baba, subiri ukaone matokeo, subiri ukaone huyu msela, subiri ukamwone huyu shujaa. Oh, sikiliza nikwambie, jina lake sio kubwa kama la ukoo wenu, jina lake ni herufi nne. Alikuwa kama kondoo anayepelekwa kuchinjwa, lakini ndo aliyekomboa ulimwengu. Alikuwa kama kondoo asiye na mchungaji, asiye na mwenyewe, lakini ndo ambaye anafanya dunia imsujudu, dunia iiname, dunia iwe na kusanyika, dunia imheshimu. Alikuwa kama kondoo aliyetelekezwa, lakini sikiliza, mamilioni ya watu duniani wanamheshimu. Alikuwa kama kondoo asiye na thamani kwa mchungaji wake, lakini huyo Yesu ndo ambaye leo tukitaja jina lake tunakuwa salama.
Kuwa jasiri, kuwa Mkristo safi, kuwa Mkristo aliyekamilika, kuwa Mkristo anayemjua Mungu, anayemwabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu atakutetea. Usikate tamaa kwa vile wamesema sana, wameongea sana. Usikate tamaa, usivunjike moyo. Bwana asifiwe. Usikate tamaa, usivunjike moyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Walioongea ni wanadamu kweli kabisa, wanachokiongea pengine ni kweli kabisa. Nisikilize nikwambie, wakati wanafunzi wamevunja migagi siku ya SABATO, na wanafunzi wale wakina Petro, wakina Yohana, wakina Luka, sio kwamba hawaijui maana ya SABATO, sio kwamba hawajasomea SABATO, sio kwamba hawajahubiriwa SABATO, wanaijua SABATO, lakini wanaye Bwana wa SABATO. Wanamwangalia huyo anasemaje? Sisi tuna njaa, tunakula migagi, tunakula chakula tunacho, tunavuna cha kwetu, ni halali kabisa. Yesu anasemaje? Walioongea ni Mafarisayo. Yesu anasemaje? Napata elimu hapo. Mungu anasema nyamazeni kimya, nitawapigania. Unaona ambacho wanafunzi wamefanya? Yesu anawajibia. Yesu anasimama, wenyewe wako nyuma, Yesu uko mbele. Wanawashtaki, wako na maskari, wako na watu wa kukamata, wanataka wakamatwe, lakini wanamuuliza kwanza bosi wao, unaona wanafunzi wako walichokifanya sio halali siku ya SABATO. Yesu akasema, mimi hapa ndo bosi wa hiyo SABATO. Kwa kama ni kesi sio ya hawa, kama ni kesi ni ya kwangu mimi. Nataka nikwambie, ikiwa kuna watu wanakushtaki isivyo halali, moyo wako unashuhudia wamekuonea, simama nyuma ya Yesu, mwambie Bwana, simama mbele, onekana mwenyewe. Asiwe mchungaji. Mchungaji atakumbuka dhambi zangu, atakumbuka kesi yangu ya mwaka jana. Wasio wazee wa kanisa watakumbuka kesi yangu ya mwaka juzi. Hata wewe inawezekana haunielewi kwa sababu ya mashtaka na makosa yangu ya miaka iliyopita. Nataka nikwambie, jana imepita leo, jana imepita leo, jana imepita leo.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Wakati wanahesabu dhambi yako ya juzi, dhambi ambayo Bwana alishakusameheaga, sikia nikwambie, usilie, kumbuka Yesu anasema nini. Sikia nikwambie, Petro alikuwa ni muuaji, lakini siku amekutana na Yesu, dhambi yake ikasamehewa. Wakati wanatamani wamshtaki kupitia kosa la kula siku ya SABATO, Yesu anasema mimi ndio Bwana wa SABATO, mimi ndio Bwana wa hawa watu, mnasemaje? Nishtakini mimi. Mwamba alikuwa anaijua sheria, wacha usipime Bwana. Mwamba alikuwa anajua kujieleza, wacha usipime Bwana. Inawezekana hujui kujibu, hujui kujieleza, mwite Bwana. Kulia sio majibu, kulia sio sababu, kulia hawatakuonea huruma, lakini nataka nikwambie, mwite Jehova, mwite Yesu Kristo, mwite Emanueli, mwite shujaa. Maumivu ulionayo yanamtaka Yesu. Maombi yako hayatoshi, mwite Yesu. Mchungaji wako hajafanikisha upone, mwite Yesu. Nasema hivi, mwinjilisti wako hajaweza, mwite Yesu. Nasema hivi, kiongozi wako wa maombi hajaweza, mwite Yesu.